Kacha Kimilili, kanjibula Kimilili, mala saliyo ta, nomandi kawele napanga sewingilamo ta. Mimi jambo yangu ya pili, nimekuja hapa nikasikia Madam Chief anaongea hapa, na mimi ni mtu ya kusema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Ngali ese mwirwachi, ese khombangakho, nywechangakho bilwa bilio bali waini binulu bili nywechangakho. Ata omujumbe wenu yesi anywechanga khunywechanga nenaye. Sasa mimi naambia chief, wale watu ambao wanakunywa busaa na chang'aa, serikali ikisema wakamate, wakamate Jumamosi, lakini usiwapeleke police station, wapeleke kanisani waombewe, sababu mtu ya kanisa ndio anafanya watu waweze kunywa pombe. Hakuna haja ya mlevi kuhangaisha mlevi mwenzake, kwa sababu siku yenye parapanda italia, waseme walevi wapange laini hapa. Mimi mjumbe wa Kimilili, kwa hiyo laini ya walevi nitakuweko, mtu ya busaa pia atakuweko, hata OCS wenu pia anakunywanga Tusker, pia atakuwa kwa laini ya wale walevi ambao wanakunywa busaa hapo. Jambo ya pili, watu ya Bumula, mimi nikiwa hapa, kuna mswada ambayo nilileta bungeni, mswada ya kusema wewe ukistaafu, pesa yako ya uzeeni ulipwe chini ya siku 90. Ule mswada ulipita. Saa hii niko na mswada ingine moja ya kubadilisha sheria ambayo serikali ya Kenya inatumia kupatia pesa wale wazee wa mama na wazee wa miaka 60 kwenda zaidi. Mimi nataka nibadilishe hiyo sheria. Syllabus ambayo serikali itafuata ndiyo ipatie watu pesa, isikuwe tu miaka 60 na zaidi. Lazima waangalie kama ni mama ama kijana ako na miaka 40, ako na miaka 50, ako na miaka 55, hajafikisha miaka 60, lakini kwa sababu ya uchumi anakaa kama mwenye miaka 70, yeye pia awekwe kwa mpango ya serikali apate pesa ya serikali asonge mbele. Vile vile, mimi nimesema kwa ile mswada pia iwatambulishe pia wamama wajane. Kuna wamama wajane aina mbili. Kuna mama mmoja. Basi, wacha nirudie. Ile mswada ambayo inabadilisha syllabus, sheria ambayo serikali inafuata ndiyo ipatie watu pesa. Pia nimeweka marekebisho kwamba pia wamama wajane waorodheshwe, wapate pesa ya serikali. Kuna wale wamama ambao wazee walikufa, na vile vile pia kuna wamama wako, mzee ako hai, ako, lakini huwa haonekani nyumbani. Mama kama huyo pia atambuliwe kama mjane, apate pesa ya serikali kwa ule mpango wangu huo. Hiyo ndio mswada ambayo mimi nimelete, ipitishwe, iende mbele. Na nichukue nafasi hii kuambia watu ya Bumula, tutatembea pamoja, tutakaa pamoja, tushirikiane ili Mungu atupeleke pale ambapo anataka twende. Kwa haya mengi na machache, Mungu awabariki sana. Niko hapa na shilingi 20,000, wacha nipatie huyu mrembo, tutashirikiana hapa, lakini mimi niwaombee kwamba siku yenye parapanda italia, wale ambao walilala kwa Kristo kama Kukhu Dina wakifufuka, nawaombea Mungu, nyinyi na mimi na mjumbe wenu tukue bado tuko hai. Na watu ya kanisa walete ufunuo, ndio tujue ile parapanda ikilia, watu watakutana Bumula ama wanakutana Kimilili, ndio tusije tukachelewa kwenda mbinguni. Mungu awabariki sana.
Asante we Bumula. Mundu mulukalo maalum wa gavana. Gavana Lusaka ni rafiki wa Bumula. Ametusaidia sana kwa hiyo energy center. Watu hawakutaka tufanye energy center.